Baye mboka directeur, tuna constate que ba expatriés ba mingi bale bima magasin ya minene minene, tout ça, Beko nafanya tena ma commerce ya tuloko tuloko ole bachete mbele population na bo bajiretrouver, mais bo banakuwa tena ba détaillant ole babakie tu paka ba grossiste. Maintenant ma analyse kani munafanya mwe ba mambo ya société civile et puis ma défenseur ya droit de l'homme, mfo je jua kusauver mpe population?
Merci beaucoup baba journaliste Jc. Mais kitu inafaa uyue, mtu wa kwanza iko nakosa pale ni watu wale bakubwa ya inchi banapatishia confiance ya kusema mwe muongoze na mwe fazi fulani juu ya kusaidia inchi ende mbele. Nadhania wale wageni wa mingi kama tunaangalia hawana nakosa juu ya nini, bo banakuya kama banakuta kabisa kwetu shipeki wa Kongomani tunayua kuheshimia kanuni ya kwetu, kuheshimia sheria ya kwetu. Nazania nabo pia batakuya bataheshimia mipango yenye inakuwa kama sheria ya kwetu. Ile ni kitu ya kwanza. Batayua kuogopa ya kusema ke kama mimi nafanya hivi, serikali itakuwa kunikamata. Batayua kutembea munamna inastahili na kusaidia nchi yetu iende mbele. Mais kama unaangalia leo wageni wanakuya juu ya kuuzisha, abauzishe mu gros hapana, bo banakuwa nauzisha tena mu madétail. Sasa peuple congolais itapata na yo tena kazi namna gani? Ni kule banasaidia batoto kwenda shule, kusaidia bababa, kusaidia wandugu wengine, wanalipa manyumba paka na makuta kidogo kidogo ile wanauzisha, njo wanajisaidia na
Est-ce que bo banasema sana ke no ba autorité ba mingi bo mfuko yabo?
Mais kama banasema autorité ya mingi huko mfuko, ni wale wa autorité tutaita leo watu washo akili, watu weko tu nyuma ya maenveloppe. We mutu kwa akili na uko kabisa mkubwa ule inchi na kutumainia, namna gani utakuwa mtu wa kupita juu ya kwanza kukamata makuta ya bwizi na kutia ndani ya mfuko na kutafuta kusacrifier peuple mzima juste tu juu ya nyumba yako epe? No, ule aina mutu wa kusema que non ni mutu anastahili, hapana. Nadhania kitu ya kwanza inafai kuyua Kongo yetu inapoteza hapana paka mufaida ya population, hata pia gouvernement inapotesha makuta ya mingi sana, wakati wale watu wageni wanauzisha bila kufanya mafacture. Hakuna namna ba maservice inapitaka yende kachukue ile inakuwa mataxi ya TVA aina ako, puisque bo banaisha madétail, gouvernement inapoteza pesa. Kitu ya pili, population yetu yenye haina na kazi mais ina créer kameme kanjia kadogo kakujipatishia kazi, nayo pia tena banaiteswa namna gani? Omwe ye auzishe mudétail, mais kule kule anauza banauzisha pia mudétail, gisi yaye kuendelea aina ako. C'est pourquoi shi tunalomba kwa wakubwa kuanzia paka mu niveau national et provincial kwenye tuko muo Katanga, baba liwali wa jimbo, gouverneur, ifo ajue gisi eko pale, ye inastahili aheshimishe sheria ya nchi yetu na kuya kuheshimisha watoto wa nchi. Kama ye peke ayo kuheshimisha sheria ya nchi na kuheshimisha sheria ya nchi yetu, nadhania inakuwa wakati mkubwa sana ya shipeke peuple kukamata mipango ya kusema hawa watu hawana pale juu yetu, wanakuwa pale juu ya mafaida yabo. Sasa tutafanya nini juu bobeko pale juu ya faida yabo? Mulango ni wazi kuambia kusema que non, mwende kabisa, kazi yenu inamalizika. Shi peuple tutaangalia mtu gani ule tutampatia tena confiance madaraka ule atagombania faida ya nchi na atagombania pia faida ya peuple yake ile ataongoza. Nadhania ni ile na mumasiku kidogo ni kazi mimi nilikuwa nafanya tangia zamani, daire munakuwa kabisa kunishutusha mais uyua kusema que non, mumasiku kidogo tutafanya mobilisation ya kabambi sana, bamama bote, babiana, bababa, shi bote tutashuka mabalabala juu ya kusema hii inajidisha, wageni wote wabakie kuuzisha muma gros et non détail, détail ibakie ya wenye nchi. Kama ile haiwezi kufanishiwa vile, tutaanza mbele. Kitu ya kwanza kuomba kwa wakubwa wote wa province, kuanzia kwa baba gouverneur mpaka na gouvernement yake yote mzima, kuambia kazi yenu inamalizika, shi ndio tuliwapatia kazi na kazi yenu inafanya nini, inamalizika. Kama inaanza hapa, utona kama itatembea Kongo mzima, watu watayua kuheshimisha sheria ya nchi yetu na haki ya Peuple congolais.
En tout cas, asante sana, bwana directeur.
Asante sana, baba journaliste, asante.
Merci beaucoup na bato balandaki biso mpona lelo. Tosuki awa. Nous sommes bénis, dite amen.